Tumesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka visiwani Zanzibar na hapa tupo Kizimkazi. Tumekuja maalum kabisa. Unafahamu tarehe 18 mpaka tarehe 25 ya mwezi wa 8 kuna kwenda kufanyika tamasha kubwa kabisa la KIZIMKAZI FESTIVAL. Na kauli mbiu mwaka huu tunasema KIZIMKAZI imeitika. So tuko hapa na waandaaji wa tamasha hili wanakwenda kuzungumza na wewe kuweza kuelezea itakuwaje kwenye tamasha, burudani zitakuwaje, utamu wa tamasha hili mwaka huu utakuwaje. So baki na sisi kwenda kufahamu kile ambacho waandaaji wa tamasha la KIZIMKAZI FESTIVAL wanakwenda kuongea na Mtanzania ambaye naamini mwaka huu anakwenda kuenjoy kupitia KIZIMKAZI FESTIVAL. Tunasema KIZIMKAZI imeitika. Niite Esco na karibu kutazama.
Asante sana. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wana wa Kizimkazi, Wazanzibari na Watanzania wote, itifaki hapa imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na habari za asubuhi. Basi awali ya yote, wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuwepo hapa na wakati huu, na kwamba tunao wapenzi wetu wapendwa sana, wadau wa maendeleo, waandishi wa habari, tumefurahia wote. Mimi ni mwenyekiti wa tamasha la KIZIMKAZI FESTIVAL. Ama kwa kweli nimefurahia sana ujio wenu, na kwamba Kizimkazi imenoga, Kizimkazi imenona kabisa kabisa. Tunalo tamasha mwaka huu ambalo litaanza tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2024 hadi tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2024. Tamasha hilo limesheheni vitu vingi sana ambavyo kama nitavieleza hapa basi hata muda wenyewe hautoshi. Ndugu waandishi wa habari, tamasha la mwaka huu linakwenda na mambo mengi. Kwa mfano, ndani yake kutakuwa na ufunguzi wetu wa miradi mbalimbali. Tuna kiwanja cha Suluhu Hassan Academy kinakuja kuwekewa jiwe la msingi pale, na huu ni uwanja wa watoto wadogo ambao ndani yake tunaibua vipaji. Kwa kweli, ndugu waandishi wa habari, Kizimkazi kama Kizimkazi na tamasha letu hili sio kwamba ni starehe tu, lakini bado tunasema kwamba ni tamasha kubwa na la kupigiwa mfano na la maendeleo katika maisha ya watu wote. Ndani yake mnapatikana mambo mengine kama ngoma za asili, taarabu asilia na taarabu zile za kunyosha vidole, zote zitakuwepo katika usiku mwanana. Maana ndani ya usiku huo kila siku moja mna mambo kadha wa kadha ambayo humo tutakuwa tunayafanya, na wenzetu wadau wa maendeleo, wadhamini wetu, kwa kila siku wamepangwa vizuri tu ili wakae nasi katika kusheneheza haya mambo yawe mazuri zaidi. Na kwa kweli kuna vyakula vya asili, hapana njaa Kizimkazi. Waandishi wa habari, tunasema ukweli bwana, hakuna njaa siku hiyo. Vyakula vya asili vipo hapa. Wakizimkazi hawa wa kusini, wa Zanzibari, wana vyakula vyao wanavipika. Kwa mfano tu basi, kuna muhogo wa makopa, kuna mambo mengine kama hayo, vyakula vitamu sana hivyo. Kuna vyakula vile viazi vya kuchemsha kwa chaza pale baharini, tupo baharini hapa. Kuna madondo yale chwale hizo, kuna vibibi chwale hizo, kuna pweza na ngisi chwale hizo. Hivyo vyote ni vyakula miongoni mwa vyakula ambavyo hapo vitapikwa na tutaviona. Waandishi wa habari, katika tamasha letu hili basi pia tunakwenda na kutunza na kurithisha vijana wetu masuala mazima ya utamaduni wetu wa wana wa Kizimkazi. Kwa hivyo tunataka nyinyi kwa ujumla wetu wote basi mtutangazie tamasha letu popote pale wanapo jamii yetu, basi ili wafahamu kuna nini Kizimkazi. Na kwa kweli Kizimkazi tunawakaribisha wote, tunawakaribisha watu kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi, Watanzania wote, wenzetu wa bara Asia na wa Afrika wote kwa ujumla, duniani kote tunawakaribisha. Kizimkazi kunafikika kwa njia yoyote itakavyokuwa, kama bahari hapo tunafika, kama kwa ndege tunafika, na kama kwa gari kadhalika, yote hayo tunayapata. Kwa hiyo karibuni sana, na kwa kweli tunawashukuru wadhamini wetu.
Wao ni wadau wakubwa kwa kutunga mkono katika jambo letu hili. Katika tamasha hili tuna ujumbe mzito sana ambao bila shaka mwaka huu tunakwenda kufanyia kazi. Mitano kwa mama, neema kwa Tanzania nzima. Mitano kwa mama, neema kwa Tanzania. Maana mama uwepo kwake ni neema kwa wote, kwa Tanzania wote. Tunakuja na huko, lakini tunawaita wale wa mbali, tunawaambia KIZIMKAZI imeitika. Kwa hiyo karibie sana, wakae na sisi, waungane mkono na maendeleo haya ambayo ni maendeleo makubwa mno, haijapata kutokea. KIZIMKAZI sasa imefunuka, iko makini, ndio mwandishi wa habari, na nyinyi ndio mnazidi kuifunua katika maisha ya kila siku. Kwa kweli mwaka huu limenoga, KIZIMKAZI imeshaamka, KIZIMKAZI imeitika. Basi tunawakaribisha wote na tunasema karibuni sana. Asante.
Ndugu waandishi, tunahamia kwa katibu wa tamasha hili la KIZIMKAZI, naye ana mambo ya kutueleza muhimu sana, tuyapate tuweze kuendeleza hizi stori zetu. Karibu sana.
Asante. Asalamu alaikum warahmatullahi. Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Hamid Abdul Hamid Hamisi, ni katibu wa kamati ya tamasha la KIZIMKAZI. Baada ya yale aliyoeleza mwenyekiti kwa ujumla wake, basi mimi ningependa kuipitia ratiba ya siku kwa siku kwa siku zile 7 za tamasha letu. Kabla ya kuingia kwenye tamasha, tuna mambo mawili makubwa ambayo yanafanyika kabla ya shughuli nzima ya tamasha. Tuna mafunzo ya aina 5 mwaka huu yatafanyika katika mwendelezo wa shughuli za tamasha letu. Kuna mafunzo ya vijana 100 watafundishwa kilimo. Kuna vijana 100 watafundishwa uvuvi. Kuna vijana 100 watafundishwa ujasiriamali. Kuna wengine watafundishwa shughuli za sanaa na wengine watafundishwa masuala ya uvuvi. Mafunzo ya aina 5 yatatolewa katika kipindi cha kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 17. Lakini tamasha letu lina utamaduni wa kuanzia na dua ya kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Hiyo dua itasomwa tarehe 16 siku ya Ijumaa. Katika tamasha letu siku ya ufunguzi kutakuwa na matembezi ya jogging ambayo yataongozwa au yatapokelewa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hiyo ni tarehe 18 ambayo itakuwa ni siku ya ufunguzi. Itafunguliwa tamasha letu, yatafunguliwa maonyesho ambayo yatajumuisha wajasiriamali, taasisi mbalimbali za serikali na za binafsi, pamoja na maonyesho ya wanyama kutoka Tanzania bara. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi katika maonyesho hayo. Mchana wake au alasiri yake kutakuwa na mechi ya wapenzi wa Simba na Yanga. Itakuwepo kama ilivyokuwa mwaka jana. Mwaka jana mechi hiyo ilitoka sare na kutokana na usiku basi haikuweza kumalizwa. Lakini mwaka huu kwa timu zilivyojisajili na wapenzi wake walivyo, tunaamini kwamba hautomaliza dakika 90. Usiku wa siku hiyo kutakuwa na pambano la tarabu kati ya Malindi na Culture. Wenyewe wapo pembeni hapa, pembeni yetu wapo. Tutawasikia pengine majigambo yao baadaye kidogo. Siku ya pili tutakuwa na tukio zima la ufungaji wa mafunzo tarehe 19 hiyo itakuwa. Yatafungwa yale mafunzo ambayo yameanza tarehe 12 hadi tarehe 17. Mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atawakabidhi vyeti wahitimu. Na siku hiyo wakati wa jioni itawekwa jiwe la msingi ile Suluhu Academy ambayo kaizungumza mwenyekiti wangu hapa. Yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais ataweka jiwe la msingi. Siku ya tatu ya tamasha letu tutaanzia na skuli ya maandalizi ya Tasani. Alisema kwamba kuna skuli miradi mbalimbali itazinduliwa. Tuna skuli ya maandalizi Tasani inaitwa Samia Suluhu Nursery School, iko Tasani Makunduchi. Hiyo itakwenda kufunguliwa na yeye mwenyewe. Na baadaye kutakuwa na bonanza la michezo mbalimbali pamoja na michezo ya wanafunzi siku hiyo hiyo. Lakini usiku wake kutakuwa na singeli. Singeli hiyo itakuweko pia katika wakati wa usiku. Siku ya nne Itakuwa ni siku ya mashindano ya resi za baskeli. Asubuhi tutaanzia na resi za baskeli za aina tatu. Tuna baskeli za watu wenye ulemavu, tumewaona, tumewazingatia na tunawashirikisha. Lakini pia tutakuwa na baskeli za wenyeji, wananchi wa kawaida, lakini pia tutakuwa na baskeli za maprofessional, wale watu wataalamu zaidi. Hizo zitaanzia maeneo ya mjini huko kuelekea Kizimkazi huko. Mchana wake kutakuwa na fainali ya nage, kutakuwa na fainali ya kabadi, michezo kama hiyo. Mashindano ya general knowledge kwa wanafunzi wetu wa maskuli wa sekondari, lakini usiku wake tutaumalizia na ngoma za asili. Ngoma za asili hizi zitakuwa ngoma 10. Ngoma 5 zitatoka Tanzania bara, ngoma 2 zitatoka Pemba na ngoma 2 zitatoka hapa Unguja. Usiku wake huo utafana sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania atakuwa mgeni rasmi usiku huo. Siku inayofuata ni siku ya 5 ambayo kutakuwa na ufunguzi wa dahalia ya wanafunzi pale Kizimkazi Dimbani. Hiyo imejengwa na wenzetu wa TASAF. Lakini pia siku hiyo kutakuwa na mashindano ya resi za ngalawa hapa ufukweni hapa tunapopaona hapa. Patakuwa na resi za ngalawa pamoja na mashindano ya kuogelea. Hayo yatafanyika hapa tulipo ufukweni hapa. Kutakuwa na mashindano ya fainali ya mbungo, kuvuta kamba, na usiku wake siku hiyo utakuwa ni usiku wa vidumbaki. Kama tunavyojua vidumbaki nao hatukuacha nyuma, watakuwepo hapa. Lakini pia wakati wa mchana vijana wetu wale wa Kiislamu watakuwa na mashindano ya kuhifadhi Qur'ani, pia yapo. Siku ya 6 tutakuwa na ufunguzi wa mapishi salama. Wenzetu wa MIF watakuwa na mafunzo ya mapishi salama. Lakini mchana wake kuelekea jioni kutakuwa na maonyesho ya chakula asilia, alikitaja hapa mwenyekiti wangu, vyakula mbalimbali, mabobwe, muhogo wa makopa, vipopoo vya muhogo, vikuku na vyakula vingine. Lakini usiku wake kutakuwa na modern tarab. Modern tarab tunazijua zile za hivyo. Na laasiri kutakuwa na mashindano ya netball. Kwa hivyo wale watu wa vidole juu siku hiyo itakuwa ndo zamu yao. Siku ya 7 kutakuwa na ufunguzi wa mradi wa kuhifadhi kasa Kizimkazi Dimbani pale. Kuna mwenzetu diaspora anahifadhi kasa, lakini fainali yake ni kuachia kasa kwenda baharini. Kwa hiyo shughuli hiyo itafunguliwa rasmi na Mheshimiwa Rais, lakini activity ya kumwachia kasa kwenda baharini nayo itakuwepo siku hiyo. Karibuni sana. Lakini mchana wake kuelekea alasiri kutakuwa na fainali ya vijana under 18. Hiyo fainali itakuwa uwanja wa Amani. Tunaomba sana hiyo taarifa hiyo afike wananchi wote wa Tanzania hii, wafike uwanja wa Amani kuja kuona vipaji vya vijana wetu. Timu ambazo zitaingia fainali siku hiyo, mashindano yake yatakuwa pa Amani. Usiku wake huo utakuwa na Bongo Flava na Zenji Flavor kule Paje tulikofanyia kilele mwaka jana. Mwaka huu tutakwenda kufanyia huo usiku. Na siku ya mwisho itakuwa ni kilele ambayo itakuwa ni tarehe 25 kama alivyoeleza mwenyekiti wangu. Siku ya kilele hakutokuwa na mambo mengi kwa sababu ni siku ya kumaliza. Mheshimiwa Rais atahutubia wananchi wote, pengine kijirisala kidogo, mambo ya shomoo yatakuwepo siku hiyo, mambo kidogo kuanzia saa 3 tukimaliza saa 7 alhamdulillah itakuwa tumelimaliza tamasha letu. Kwa ufupi hiyo ndio ratiba kamili ya shughuli zetu. Asanteni sana.
Ndugu zangu, tunakwenda kwa
Ndugu viongozi wa kamati ya tamasha la Kizimkazi, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Jina langu naitwa Taimur Rukuni Twaha, ni katibu mkuu wa Culture Musical Club. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza nini kitafanyika ndani ya tamasha la Kizimkazi mwaka 2024. Tumekuwa tukishiriki tamasha la Kizimkazi mara 2, 3, 4, lakini tuseme kweli mara hii ni la aina yake. Ni la aina yake kwa sababu tayari kamati ya tamasha Imetuita na kuzungumza na sisi juu ya kufanya maandalizi ya tamasha. Kama alivyosema katibu pale kwamba tarehe 18 nyakati za usiku kutakuwa na mpambano wa tarabu asilia kati ya Culture Musical Club na Nadi Ikhwan Safa. Tuliwahi zamani kushindana, lakini hapa katikati kidogo ikawa hakuna kushindana, tunapiga pamoja tu. Leo imeibuka tena kwamba tunakuja kushindanishwa. Imetupa faraja, imetupa ari, imetupa nguvu. Na kama mnavyojua kwamba 80% ya nyimbo zinazopigwa katika vyombo vya habari hapa Zanzibar zaidi vinatokana na nyimbo za vikundi viwili hivi, Culture Music Club na Nadi Ikhwan Safa. Ni nyimbo nzuri, sahihi, maudhui yake mazuri. Sasa kwa mara hii tumeipokea hile na tuko tayari kushindana na Nadi Ikhwan Safa, na tunawaambia tutawashinda. Tunajitahidi, tutawashinda. Tumeipokea hii kwa sababu hili tamasha lina mambo mawili makubwa. La kwanza, hili tamasha tunavyompenda Mama Samia, tunavyomuenzi, tunavyomjali, hili tamasha na sisi tunalichukulia kwamba vipi kama tunamuenzi na kumjali mama yetu Mama Samia. La pili, hili tamasha linainua, linaimarisha, linakuza sanaa ya utamaduni wa Mzanzibari na Tanzania kwa jumla. Kwa hivyo inatupa ari sisi ya kusema kwamba tumelipokea na tulifanye kwa kadiri ya tunavyoweza. Hatukupangiwa nyimbo gani tuimbe, lakini sisi wenyewe tunajipanga ili kuja kuonyesha zile nyimbo pendwa, nyimbo zinazopendwa na wananchi, zinazopendwa na watu, ili tuzishindanishe. Ila kutakuwa na nyimbo moja ambayo itakuwa na maudhui ya shughuli yenyewe, nyimbo moja yenye shughuli ya maudhui ya tamasha hili la Kizimkazi.
Mbili, moja huku moja huku.
Mbili, moja huku moja huku. Na hivi tunavyokuambieni, hawa wanajificha, lakini sisi tushajua kama washaanza mazoezi. Na mimi nilikuwa siseme, lakini nasema hapa hapa tushaanza na sisi mazoezi. Kwa hivyo tayari leo tarehe tumeanza juzi, tunakwenda mpaka tarehe 17 mazoezi, ili tarehe 18 tuje kushindana. Mashindano yetu si ya kivita, si ya ugomvi. Ni mashindano ya kuinua sanaa zetu na kuonyesha vipaji vyetu vya mziki kati ya Nadi Ikhwan Safa na Culture Musical Club. Tunamwambia hivi, Wakizimkazi, wa Tanzania bara, wa Zanzibar, sehemu yote wanaotoka waje, vile vitu vizuri, vile vitu vizuri vya tarabu asilia vitakuwepo. Tuna nyimbo kama Tunapendana, tuna nyimbo kama Mpewa Hapokonyeki, tuna nyimbo Nimtakaye Hataki Nisomtaka Yuhoi, Tuna nyimbo Kibali, pamoja na nyimbo ya maudhui ya tamasha, pamoja na nyimbo nyingine ambazo hapa sikuzitaja. Inawezekana Idi Swedi akawepo na nyimbo yake naye, hatuna hakika mpaka sasa hivi kwa sababu tuko katika maandalizi na mazoezi, maana sikia katajwa hapa Idi Swedi. Idi Swedi tunaweza kuwa naye, hatujakuwa na hakika, lakini mradi mtafurahi, nyimbo nzuri zenye pata ushabiki mkubwa zitakuwepo. Asanteni sana.
Shukrani sana. Kwa ufupi.
Naitwa Salum Hamisi, director msaidizi Nadi Ikhwan Safa, lakini pia msemaji wa chama cha Taarabu Zanzibar. Mwenzangu tamasha kishalisimulia lote kwa yote, lakini hapa kidogo kanisisimua kidogo alivyoniambia kajipanga kunishinda na kashataja nyimbo. Mimi sitozitaja nyimbo na kuja kuzipiga na zificha silaha zangu, lakini mimi nasema kwamba nakuja na timu ya magwiji. Mimi hapa naingia na timu ya Profesa Elias, hapa nitaingia na Queen ambaye ametamba Tanzania, Arabuni na bara, Mama Rukia Ramadhani. Na siniangalie. Pia anaingia na Queen Bibadie, mtoto wa Kiswahili mwenye njia za Kiarabu, mrisi wa Shasimai. Lakini pia nitaingia na bibie wanamuita Sharia Isa, ndugu yake Fatuma Isa. Fatuma Isa mnamjua eh? Wao huyu. Lakini dada yake tunaisie. Tutakuja naye kesho kutwa hapa. Lakini pia katika timu yetu kuna wazee alafu kuna na watoto wao. Tutakuja naye ni Hafaz Bamba. Yani mama watoto wa Bamba, na Bamba mwenyewe ndo mimi hapa. Lakini pia tutakuja na Dalila. Nataja timu ya waimbaji. Dalila ni mtoto ambaye amezaliwa ndani ya klabu. Mjomba wake, mama yake, ami yake wamepiga vinanda na Ndio Hansafu. Lakini pia tutakuja na Hamis Kheri, kijana ametokea mitaa ya Kariakoo, maarufu Chibebi, katika timu ya Makombora alikuwa kule. Vitu kwa mzee Makombora. Kwa hiyo sisi tumejipanga hivyo, lakini sisi tumeandaa nyimbo ambayo kama tuliotakiwa tuandae ya maudhui ya mchezo huu. Lakini pia tuna nyimbo ambayo inaitwa Kitendawili na Tega na Tega Kitegueni. Hii nyimbo tunaipiga kwa sababu kuna siku tumemsikia mama kipande kimoja akakiimba. Alafu kukiimba siku ya pili kukatokea maajabu katika Tanzania. Tafsiri mtakuja kuiona huko jukwani ya nyimbo yote hii. Sina mengi, nimemaliza. Tupo tayari kwa pambano. Kikundi cha Nadi ya Wansafa kimezaliwa mwaka 1905. Alafu baada ya kishakolea, historia inatuambia wakatoka walimu kwenda kuwafundisha kati ya muziki wa taarabu unapigwa vipi. Kwa hiyo historia itajirejea, historia mtaisoma vizuri. Tunachekeana lakini ndani ya nyoyo zetu tunajua kwa sisi tumeanza mazoezi kitambo, tulivyoambiwa kuna tamasha tukasema sisi tunaanza zoezi. Na zoezi limestawi, liko vizuri. Shehe wa Kizimkazi shahidi.
Ndugu zangu waandishi, kama tulivyosema Kizimkazi imeitika.
Asalamu alaikum ndugu waandishi. Sauti yangu kidogo leo haiko vizuri. Nitajitahidi. Mimi naitwa Abdallah Ali Du au MC Du. Ni mkurugenzi wa Zanzibar One Modern Taarab, watu wa vidole juu. Sisi hatuna show mbovu, sisi ni mahodari wa hizi kazi, mnatujua, tumezoeleka, mnatutambua, kishindo chetu mnakijua. Na jina hili la Zanzibar One, bendi hii sasa hivi imetimiza miaka 18. Jina hili Mama Samia mwenyewe ndo alichangia kunipa jina hili la Zanzibar One Modern Taarab. Na aliwahi kuniambia miaka 18 nyuma kwamba kitu chochote chenye jina la Zanzibar, Mungu hukipa haiba, Mungu hukipa uwezo, Mungu hukipa muonekano. Na maneno yake leo kweli nimeamini. Miaka 18 tupo ndani ya game na Mungu anatujalia, tunafanya vizuri na tunaendelea vizuri. Kwa hiyo ndani ya tamasha hili na kuahidini, kishindo changu si cha kawaida. Nyimbo zangu mnazitambua, na nyimbo nyingi tu, msheyasema kimeniathiri nini, fadhila za mnyonge na stareheshwa, na nyimbo tulia Mama Samia, na nyimbo nyingi sana ambazo ziko kwenye game na zinafanya vizuri. Na nitakuja na timu ya uhakika na wasanii wengi, Hassan Bocha, Nasoro Huseni, Jafari Bai, wote ninakuja nao. Kwa hiyo Zanzibar One hatuna shombovu, na waidini watu wa Kizimkazi, na nyimbo ile ya Kilua ya Mama Samia nafikiri maarufu mnaijua pia, nitakuja nayo na itapigwa live. Kwa leo sina mengi, yangu ni hayo, na kwa idini nitafanya vizuri na mtafurahi wana Kizimkazi wote. Asanteni.
Ndugu zangu, anayefuata sasa ni mkurugenzi wa Bodi ya Utalii Tanzania.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu na kamati nzima ya maandalizi ya tamasha hili la Kizimkazi Festival.
Naomba kuchukua fursa hii kwa niaba ya Bodi ya Utalii Tanzania TTB, lakini pia na Commission ya Utalii Zanzibar ZCT kuungana na kamati ya maandalizi kushiriki katika tamasha hili kubwa kabisa ambalo nimeambiwa limekuwepo kwa miaka mingi, lakini sasa tunahitaji kulipeleka kimataifa. Kazi zetu sisi ni mbili. Tumepewa usiku mmoja ambao ni usiku wa utamaduni. Tarehe 21 Bodi ya Utalii Tanzania na Commission ya Utalii Zanzibar tunawaletea zao jingine la utalii ambayo inaitwa utalii wa utamaduni. Pande mbili za muungano zimekuwa zikitangaza mazao mengi ya utalii, lakini sasa kupitia tamasha hili tunakwenda kutangaza zao jingine la utalii linaitwa utalii wa utamaduni. Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa na vikundi mbalimbali kutoka pande mbili za muungano zitakazoshiriki kuweza kuperform, lakini pia kutangaza utalii huu ambao utaongeza fursa nyingi za kuchangia pato la mataifa yetu, lakini pia uchumi wa mtu mmoja mmoja na washiriki katika mnyororo mkubwa wa thamani. Kitu cha pili ambacho tunashirikiana na kamati hii ni kuwaendeleza vijana walioko katika mnyororo wa thamani wa sekta ya utalii ili wapate elimu ya ujasiriamali. Hili ni jema sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna vijana wengi ambao wanashiriki katika utalii, lakini bado hawajaweza kutumia elimu ya kujiwezesha kupata kipato chao wao wenyewe, kipato cha familia zao na jamii inayozunguka. Kwa hiyo tutoe wito kwa Watanzania wengine na hasa wadau na wadhamini, tamasha la tarehe 21 tutakwenda kufanya makubwa sana katika tamasha hili la KIZIMKAZI, lakini pia kutoa elimu ya ujasiriamali katika sekta ya utalii kupitia tamasha hili la KIZIMKAZI Festival. Bodi ya Utalii Tanzania na Kamisheni ya Utalii Zanzibar wanafanya haya yote ili kuwezesha tamasha hili la KIZIMKAZI liende kimataifa zaidi. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawakaribisha tarehe 21.
Asante sana.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.